Naitwa Inspector Samson Nguno, natokea Kikosi cha Usalama Barabarani, Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Tuko hapa kwa ajili Kimara Korogwe hapa. Hapa ni mdomo wa chupa, ni eneo ambalo kumekuwa na msongamano wa magari mengi sana, pikipiki, bajaji pamoja na msongamano wa watu wanaoshuka kwenye BRT kwa ajili ya kwenda safari ya kuendelea mbele na Kimara na Kibamba. Dhumuni kubwa tupo hapa kwa ajili ya kuongea na hawa maafisa usafirishaji wa pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu, bodaboda na bajaji. Bado tuna changamoto kubwa sana jiji la Dar es Salaam. Baadhi yetu hawataki kuvaa kofia ngumu, wakidhani kwamba kutokuvaa kofia ngumu kwao ni jambo ambalo wanapuuza, lakini ni jambo la msingi sana kuvaa kofia ngumu. Dereva pamoja na abiria yake ni kwa usalama wao wote, dereva pamoja na abiria wake. Lakini vile vile bado wanapakia mishikaki. Kama unavyoona hapa, hawa hakuna mishikaki hapa, lakini bado hasa nyakati za jioni na asubuhi sana bado wanapakia mishikaki. Kupakia mishikaki ni kosa kisheria na sio salama kwa matumizi ya yeye dereva pamoja na mishikaki yake, hawako salama kabisa. Wajibu wa dereva ni kumfikisha abiria yake salama, lakini wajibu wa abiria pia ni kuvaa kofia ngumu. Kwa hiyo dereva abiria hawezi kupata haki yake ya msingi ya kufikishwa salama anakokwenda iwapo hatavaa kofia ngumu. Kwa hiyo kofia ngumu ni ya msingi sana. Lakini bado kuna shida kwenye vivuko vya waenda kwa miguu. Bodaboda na bajaji hawasimami. Aghalabu imetokea sasa hata bajaji sasa hivi wanaenda kusimamia kwenye kivuko cha waenda kwa miguu, wanatafutia abiria mle kwenye kivuko cha kwenda kwa miguu. Jambo ambalo sio la msingi na jambo ambalo sio salama kwao pamoja na wao abiria wanaowabeba. Kwa hiyo niwatake tu tabia hizi mbaya tuache. Makutano ya barabara kama pale Bucha ambako kunakuwa mara nyingi hakuna askari, kuna taa. Hatuheshimu taa. Taa nyekundu wewe ndio unachungulia kulia, kushoto unanyoka. Tunafanya makosa makubwa sana. Tumeelewana jamani? Tuache hizi tabia sasa. Tuheshimu vivuko vya waenda kwa miguu, lakini makutano ya barabara ambayo hana askari, tusivuke bila kuangalia taa yetu. Taa yako wewe ni ya kijani, taa nyekundu sio yako. Taa nyekundu maana yake ni kwamba subiri watu wavuke na wengine watumie barabara, alafu baada hapo ikija kijani ndio wewe vuka. Tumeelewana jamani?
Mimi kwa majina ninaitwa Koplo Rehema Emili Mchilo kutoka Dawati la Elimu Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Leo tuko hapa kuzungumza na hawa madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, kuwakumbusha na kuwapa elimu juu ya matumizi sahihi salama ya barabara pamoja na kuwapa elimu juu ya kujua wajibu wao hasa wanapokuwa barabarani. Kwanza kabisa niwaeleze hawa madereva wa pikipiki wajue kwamba wao ni madereva kama madereva wengine, wanapaswa kutii na kufata sheria zote za usalama barabarani pamoja na kuheshimu ishara, alama pamoja na michoro ya barabarani. Hali kadhalika ikiwemo na kuto kupakia abiria zaidi ya mmoja, kwa sababu pikipiki ni chombo cha moto kama vyombo vya moto vingine, vimetengenezwa kwa kapasiti ya kupakia abiria mmoja. Endapo utazidisha abiria kwenye pikipiki, ina maana umeoverload pikipiki yako, unaweza ukasababisha ikakosa mwelekeo na kusababisha ajali isiyokuwa na lazima. Pia nizungumzie swala la kuingilia kwenye hii barabara ya magari yaendayo haraka maarufu kama mwendo kasi. Madereva wa bodaboda wamekuwa wakiingilia sana kwenye hii barabara, jambo ambalo sio sawa na sheria haiwataki kupita kwenye hizo barabara. Pia nizungumzie swala la kuwa na leseni. Madereva wengi wa pikipiki hawana leseni za kuendeshea pikipiki zao, lakini hii ni kutokana tu na mazoea. Dereva anajifunza leo, kesho anaingia barabarani, mwisho wa siku hajui sheria wala taratibu na kanuni za usalama barabarani, anapata ajali, anakimbia inapotokea ajali, anapoteza kabisa hata na zile haki zake za msingi. Sehemu zingine inatokea ajali, dereva wa pikipiki yeye ana haki kabisa katika hiyo ajali, lakini anakimbia kwa sababu hana leseni ya kuendeshea hiyo gari. Pia nizungumzie swala la kupita katikati ya malori. Barabara yetu ya Dar es Salaam sehemu nyingi inaingiliana pamoja na malori. Unakuta pikipiki wana ile tabia ya kupita katikati, huku lori huku lori, pikipiki anapita katikati na anajua kitu kufanya hivyo ni makosa, na pia anahatarisha maisha yake yeye pamoja na abiria aliyembeba. Kwa hiyo kimsingi tuko hapa kutoa elimu na kuwakumbusha hawa madereva wa pikipiki wafate sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani ili wawe salama wao pamoja na wale wanaowabeba. Na tunakumbushana hasa katika nyakati hizi za hali ya hewa ya mvua, Hizi mara nyingi mvua inanyesha, waheshimu na kufata taa zinavyotaka, na hakikishe wanapotembea kwenye mvua wawe na nguo ambazo zinaonekana, na kama ikitokea emergency mvua ni kubwa, apaki pembeni ili kusubiri mvua ikate ndipo aendelee na safari. Lakini mwisho kabisa, tunawapenda na tunawataka waheshimu hii kazi ya bodaboda kwa sababu ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Ndio maana hatuchoki kuwapa elimu na kuwataka wafate vile sheria inataka. Mwisho kabisa niseme Tanzania bila ajali inawezekana, lakini wote tukitimiza wajibu wetu.
Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi shirikisho la vyama tumeona tuungane na jeshi la polisi kuweza kutoa elimu hii. Moja, waendesha bodaboda na bajaji kuheshimu vivuko vya taa. Pili, kuheshimu vivuko vya waenda kwa miguu. Tatu, kuheshimu hizi barabara ya magari ambayo wanasema yanatembea kwa mwendo kasi. Kwa hiyo tumeweza kuongea na jeshi la polisi kuweza kutupa sapoti ili kuweza kuendelea na elimu. Na shida ambayo ilikuwa inasumbua katika makutano ya mataa au makutano ya zebra, walikuwa wanalalamika sana baadhi ya madereva kwamba kukamatwa na polisi, wanashindwa kusimama kwenye mataa, wanashindwa kusimama kwenye zebra na wanapita mpaka mwendo kasi. Kwa hiyo elimu hii tunaoitoa, tunaomba madereva wote waheshimu vivuko vya waenda tembea kwa miguu, waheshimu vivuko vya mataa, lakini vile vile waheshimu barabara ya mwendo kasi. Lakini na wale madereva, natoa wito kwa wale madereva ambaye hawana leseni, hebu waende kujifunza waweze kupata leseni ili wabebe abiria wao salama. Kwa hiyo kwa haya machache ambayo ninasema, awi tumeweza kuondolewa na jeshi la polisi askari wote katika vivuko na katika mataa. Kwa hiyo tuheshimu mataa na tuheshimu vivuko, lakini vile vile tutii sheria. Vile vile madereva wote tuweze kuvaa helmet na tuziweze kutoa side mirror. Kwa haya machache nasema tujali maisha yetu na wenzetu pia tuwapo barabarani. Napenda kuwatakia kazi njema, na sisi tuliokuwepo hapa tuliopata elimu hii tuwe mabalozi kwa wenzetu.